Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady leo bwana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba ni siku ya Idi, so ameweza kushare na sisi moja kati ya ujumbe, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yeye yupo kule South Africa na sisi wengine tuko huku Tanzania, wengine wapo Kenya, Rwanda, Burundi, Congo, Uganda na sehemu zingine zote, Marekani huko Dubai, sijui wapi.
USA.
So ameamua kushare na sisi huu ujumbe leo siku ya Idi. Bwana, leo hivi hii ndo Idi kubwa kwa wenzetu Waislamu.
Kwa katika imani ya Kiislamu hii ndio Idi kubwa.
Hii inaitwa Idi Idi Hajj.
Idri Haji hii. Yeah.
Kuna ile Idi Fitri ile ya kufunga baada ya mwezi Ramadhani.
Idri Fitri ni baada ya mwezi Ramadhani unaingia.
Na unajua, kuna mtu mmoja leo ananiambia kwamba bwana, hii Idi ndo aga kubwa katika imani yetu ya Kiislamu, ndo aga kubwa, lakini ile aga ni ndogo.
Yeah. Ndio kubwa ya kweli.
Lakini ile inaonekana kubwa kwa sababu gani?
Yeah.
Inaonekana kubwa kwa sababu
Wanakuwa wametoka kwenye mwezi Ramadhani.
wanakuwa wametoka watu kwenye mfungo, kwa hiyo kufungua kule watu shangwe zile nini, wanaonekana kama ile inaonekana kuwa kubwa sana, lakini hapa hivi ya kiimani hii ndo kubwa sana.
Yeah. Yeah, wanakuwa ni wengi kubwa, lakini kiimani, yeah.
Yani ni kama vile kwa Wakristo kwamba hii ndo Christmas, alafu ile pale hivi ya Eid Fitri ilikuwa yenyewe ni nini? Yenyewe ni kama vile Pasaka.
Lakini hata Pasaka, Krismasi ndio kuzaliwa kwa Yesu na
So Pasaka inavyokuwaga kubwa na ile Christmas inavyokuwaga kubwa.
alafu Krismasi lakini kwa Kristo zote zile zina ukubwa fulani, kwa sababu kuna kuzaliwa na kufufuka.
Yeah.
Ile wanasherehekea ufufuko wa Yesu na hapo ni kuzaliwa kwa Yesu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zina ukubwa fulani, lakini ukiangalia Krismasi inachukuliwa kwa ukubwa sana.
Christmas ndo aga inaamsha sana.
Kweli.
Unajua hii Christmas aga inachukuliwa kwa kubwa kwa sababu ni takriban wote wanaamini hivyo, au sio?
Yeah.
Lakini hii Pasaka kidogo kuna madhehebu mengine haya wanakataa, kama vile Wasabato wenyewe aga hawasherehekei.
Yeah. Yeah.
Pia hata Krismasi Wasabato pia aga hawasherehekei.
Hata Krismasi hawasherehekei kwa sababu ila inafahamika Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini kusherehekea kwa Sabato kwamba waamini kwamba ndio siku ile siku tarehe 25 mwezi wa 12 ndo alizaliwa Yesu, wanakataa.
Wanakataa. Unaona, sasa ni leo bwana, ni siku pia ya Idi, na huyu hapa hivi mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwanza ameanza kwa kutupatia video ambayo inaonyesha maombi ya yule mtoto. Nadhani kwenye content ambayo imepita tuliwaletea, tukaambia kwamba bwana mtoto kafanya hiki na hiki na hiki, kaombea majenereta, nyanya, manyama, vitunguu, nguo zake.
Yeah, kweli. Vitu vya ajabu ajabu, nguo zake, mara suruali, sijui nini.
Lakini ete vitu vya ajabu hivyo ndo Mungu anavisikiliza na anambariki kweli. Mtoto anaendelea kuwa
Ano, kitunguu. Kitunguu kweli. Nyanya
Nimesema kila kitu ambacho kiko around the house, yani around the house, yani nyanya, vitunguu visioze, vibaki vile vile.
ndani mle. Kwa nyanya zisioze, zibaki vile vile yani.
So hiyo ni content ya kwanza ambayo au ni video ya kwanza ambayo mwanadada Zari kaweza pia kutupatia na kushare na sisi asubuhi. Sasa hivi bwana ameweza kuposti huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba good morning. Anasalimia kwanza watu kwamba jamani, habari za asubuhi. Akasema kwamba kama kuna siku ambayo haisherehekewi, kama kuna siku ambayo haisherehekewi kwenye hii nchi basi ni Idi.
Yaani Idi ya leo au Idi zote kabisa.
Yani Idi, nahisi ni Idi zote kwa sababu ameandika tu Idi na si kwamba Idi ya leo au ile iliyopita. So anasema kwamba kama kuna siku ambayo hii nchi haisherehekei au kama kuna sherehe yoyote ambayo waga hii nchi ya South Africa haisherehekei basi ni Idi.
Wala haitambui.
Anasema kwamba hapa ni siku ya kawaida kabisa ya kufanya kazi.
Na watu wanaenda makazini, kama kawaida.
Watu wanaenda yani anasema kwamba hivi labda ujitengenezee mwenyewe, kwamba you just need to create your own Idi.
Idi yako and not public holiday.
It's not the public holiday. Sasa bwana Marekani sasa, eti Marekani wapi?
Kwa maana
South Africa hawa Waislamu si wengi sana au?
South Africa itakuwa kule Waislamu ni wachache. Unajua bana, ukiangalia hata ile nchi yenyewe. Unajua yani nchi ambazo zina Uislamu wengi ni wale ambao zimetawaliwa na Waarabu.
Ni kweli.
Ya ndo waliweza kueneza. Ukija kuangalia Mombasa ndio maana kuna Waislamu wengi, ukija Tanga Waislamu wengi, Pwani yote, Dar es Salaam, Pemba mpaka huko Zanzibar pote kwa Waislamu ni wengi kwa sababu Waarabu wamekaa sana.
Waarabu walikuwepo wengi.
Walikuwa na sasa Sauzi kule walikuwa ni makaburu wale. Ndio maana ile labda Waislamu watakuwa ni wachache sana kule. Yaani sio makaburu wale walikuwa na kama vile Wakristo wale maboazi wale.
Makaburu wenyewe ni Wakristo. Au? Okay.
Kwa maana yake Kule ndo maana anasema kwamba hii siku haitambuliki. Kwa hiyo hata kama kuna Waislamu basi haichukuliki ukubwa sana kivile, lakini Muislamu kwa imani yake anasherehekea leo ni Idi, anaacha kufanya. Ndio maana hata imesema labda waamue kufanya mwenyewe.
Ya, anasema kwamba here is a normal working day.
Kwa watu wanafanya kazi kama kawaida.
Here is a normal working day. Anasema kwamba you just need to create your own Eid. You just need to create your own Eid.
Kwa maana
Kwa inabidi utengeneze Eid yako mwenyewe nyumbani.
Ila kwa Waislamu ambao wako Saudi wanasherehekea.
Yeah.
Yaani wanasherehekea, lakini sasa endapo sasa ukijikuta labda umeajiriwa wewe ni mfanyakazi wa kampuni fulani, alafu ukasema kwamba ni Idi. Kwa hiyo kuna hatari, inabidi uandike sasa maelezo marefu bana, Idi unajua sisi hivi na vile, ili uweze kuelewa, kwa sababu wenyewe wanachukua kama hii siku ni ya kawaida sana.
Inakuwa ni kasheshe. Ni ya kawaida, ni siku ya kazi.
Kwa hiyo Zari hata wafanyakazi wake wale ambao kwenye kampuni, kwenye mashule, makoleji yake, hawezi akamwambia kwamba leo ni Idi, mimi siji kazini, anaweza siwaelewe. Umeona, kwa sababu anakwambia hii ni siku ya kawaida, ni ya kazi kazi.
Lakini hata yeye pia ni Muislamu.
Ni Muislamu, lakini ana kigeugeu.
Unajua Zari aga yuko pote pote. Yaani yeye pote pote, yani imani yote yeye anaona ni sawa.
Yeye Mkristo wapi?
Mkristo, Muislamu.
Lakini inatakiwa Mungu.
Na ndio maana hata Esma aliweza kutumia maandiko matakatifu kwenye quotation moja hivi, alikuwa na quote. Akawa anatumia Korinto sijui nini, akawa anatumia watu akasema, bwana unatumia Bible sijui nini wakati wewe Muislamu sijui nini.
Yeah, okay.
Akasema hapana, yote na yote Mungu wetu ni mmoja.
Ni mmoja. Lakini Mungu anasema itakuwa uwe specific.
Kidogo mitume hawa ndo tofauti. Kwetu sisi tunamwamini Yesu Kristo, wenyewe wanamwamini Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad.
Lakini Mungu ni Mungu ni mmoja.
Mmoja. Okay.
Hata wale wanaoabudu mizimu Mungu ni lakini wanamwabudu Mungu.
Wale wana principle zao na
Unajua hata mwizi anapoenda kuiba anasema kwamba anamuomba kwanza Mungu.
yeah. Kweli.
Kwa Mungu wetu ni mmoja. Mungu wetu ni mmoja. Sema tu katika imani, mapokeo ya imani ndo kila mmoja na mapokeo yake.
Inachanganya. Anapokea tofauti yani.
Kuna huyu ambaye alipokea kwa kutumia Yesu Kristo na kuna wengine ambao wanampokea Mungu kwa kumtumia nani? Muhammad.
Unajua
Lakini yote tunamwabudu Mungu. So huyu Zari inawezekana yuko pote pote kwamba bwana mimi Idi ikifika naenda, lakini hajawahi kwenda msikitini.
Okay.
Yeah, so hata inaitwa Zarina Hassani.
Jina la Kiislamu.
Zarina Hassani.
Jina la Kiislamu kabisa.
Sawa, Muislamu kabisa. Kwa ila labda hajawahi tu kwenda msikitini, lakini ndio hivyo, yeye ni Mkristo anaenda kanisani, na hata baada ya kuachana na Mondi ndo jitihada za kwenda kanisani zilikuwa kama zote. Kila siku tunamwona anapeleka watoto kanisani na nini, wanaenda kusali, wanarudi nini.
Okay.
So hata watoto wanaomba, wanamwabudu Mungu na nini fresh, yani maisha yanaendelea mbele.
Yeah.
Huenda kipindi kile sasa yupo kwa Mondi, labda alitaka kubadilisha dini, labda.
Alikuwa awe lazima pale alikuwa ni Muislamu. Yaani kwa sababu hata babake je, mwangazie picha anazoposti babake inaonekana ni Muislamu kabisa.
Yeah, amevaa nani, nani amevaa nani kanzu.
Amevaa ile kibandiko kibakashia yani mtu kama vile wa Pemba Pemba hivi unaona.
Yeah.
Hata mamake pia, marehemu mamake alikuwa na yani ilivyokuwa anavaa yani kama mtu wa Pemba, Uganda.
Sio mtu wa Pemba bwana. Kama lakini ni Uganda huko.
Hata mamake pia alikuwa anavaa zile nguo zile za unajua mavazi ya Kiislamu yanajulikana kwamba hapo kivaa hivyo anaonekana Muislamu. Yeah. Kwa bana ndio hivyo. Huyu naye ni Muislamu naweza nikasema kwa sababu hata jina lake Zarina Hassan.
Yani si Muislamu.
Yaani chimbuko lake ni Muislamu.
Chimbuko lake labda, ila yeye ni Mkristo.
Labda yeye alifikia tu akafanya maamuzi, lakini kama ataendelea kuwa na Diamond, Ivan alikuwa sio Muislamu.
Yeah. Labda sababu ya Ivan. Labda Ivan
Ivan Sese Mwanga,
Mkristo huyo alikuwa labda.
sijaelewa. No, of course.
Lakini ndio hivyo bwana, mwanadada Zari ameweza kwamba
So wanasema mwanamke, wanasemaga mwanamke ana dini. Kwa hiyo ukimwata kama ni Muislamu kaamua kumbadilisha unambadilisha. Kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, kama Mkristo unambadilisha na kwa Muislamu. Kwa mwanamke ana dini.
Sio kama wakina Irene Uwoya. Aliolewa na Dogo Janja akabadilisha dini akawa Muislamu.
Akawa Muislamu.
Ametoka kwa Dogo Janja akabadilisha tena dini akarudi tena Ukristo. Yaani hapo manake unakuwa ni kama vile unamjaribu Mungu sasa eti.
Hapana, mwanamke ana dini. Maandiko yanasema inabidi yaani utapata
Kwa na yumba yumba hivyo hivyo. Yaani ukifanya maamuzi ni bora ufanye maamuzi jumla, sio kuyumba yumba. Unajua zile inakuwa sio tena, inakuwa ipendezi.
Yeah, kweli of course. Kwamba unapoamua kubadilisha, kama nimeamua kuwa Mkristo, unakuwa Mkristo totally.
Basi hata kama likitokea la kutokea lolote, wewe unaendelea kukaa pale pale.
Unabaki na imani of course.
Bwana, weka komenti yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.